Popote pale ulipo, hujambo na karibu ChazBEDA TV kupata habari moto moto punde zitokeapo. Usahau kubonyeza kitufe cha subscribe wa kwanza kupata habari hizi punde zitokeapo. Na moja kwa moja karibu kwenye taarifa ya habari, na tunaanza na habari za kitaifa tukianzia mkoani Arusha ambapo makamu wa rais wa Tanzania Dr. Philip Isdor Mpango amesema baada ya kutumika vya kutosha katika nafasi mbalimbali serikalini, ameamua kukaa kando kwa hiari na kuwaachia wengine waendeleze gurudumu la kumsaidia Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kwani amefanya kazi mamlaka ya mapato Tanzania TRA, Tume ya Mipango, Waziri wa Fedha na Mipango, Benki ya Dunia WB, na Julai 2025 atafikisha umri wa miaka 68, hivyo inatosha. Dr. Mpango amesema hayo jijini Arusha alipofungua kikao kazi cha tano cha mamlaka ya serikali mtandao na kusisitiza kuwa ameomba kupumzika ili kuendelea na wadhifa huo baada ya awamu hii ya sita kumaliza na Chama cha Mapinduzi CCM kumpitisha Dr. Emmanuel Nchimbi kuwa mgombea mwenza katika uchaguzi mkuu Oktoba mwaka huu. Wakati hayo yakiendelea katika kikao hicho, mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda amezungumza kuhusiana na wiki ya wanawake ama siku ya wanawake. Tupate taarifa zaidi.
Lakini sherehe hiyo, Mheshimiwa Makamu wa Rais, tunafanya kitu cha tofauti. Haitakuwa tu tarehe 8 kama ambavyo imezoeleka. Mkoa wa Arusha tumekubaliana kuanza sherehe zetu tarehe 1. Na tunaanza tarehe 1 mwezi wa 3, tutakuwa na siku 7 za wiki ya mwanamke. Na tumeomba wizara 8, na nimefurahi kumuona kakaangu hapa katibu mkuu wizara yetu ya ardhi. Tuna wizara 8 Mheshimiwa Makamu wa Rais, na zile wizara tumezigawa katika makundi 4. Wizara zitafanya kazi ya kwanza ya kutoa huduma. Daktari Samia amenunua mtambo mzuri na bora wa kudetect changamoto ya mtoto akiwa tumboni kama ana tatizo la moyo. Siku hizo 7, moja ya huduma itakayotolewa, wanawake wote wajawazito watapimwa watoto wao, na watakaobainika wana matatizo wakiwa bado tumboni wataanza kutibiwa ili kuendelea kupunguza kifo cha mtoto na mama wakati wa kujifungua.
Naam, na sasa tuelekee kule mkoani Dodoma, hususan bungeni ambapo mbunge wa jimbo la Arusha mjini Mheshimiwa Mrisho Mashaka Gambo amezungumza kuhusiana na ujenzi wa stendi mpya katika jiji hilo la Arusha. Tupate taarifa zaidi.
Toka nimekuwa mbunge nimeweza kuuliza maswali mara tatu yanahusiana na ujenzi wa stendi hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa naomba niiulize serikali. Desemba 23 imepita, Januari 25 imepita, leo tuko Februari. Ukienda pale Arusha eneo la Bondeni City, ardhi ipo eka 30, hati ipo. Daktari Samia Suluhu Hassan kafanya kazi kubwa ya kutuletea mradi wa TACTIC ili stendi iweze kujengwa katika eneo hilo. Sasa hawa wataalamu wanaohusika na taratibu za manunuzi, kumpata mkandarasi ili aweze kwenda site, watuambie tatizo lao ni nini? Na Mheshimiwa Waziri Mchengerwa, waziri wa TAMISEMI yuko hapa, ambaye sisi hatuna mashaka na usimamizi wake. Nataka tujue kwamba mbona katika halmashauri nyingine na majiji mengine tenda zimetangazwa, wakandarasi wamepatikana, kuna changamoto gani kwenye jiji la Arusha? Na kama kuna mtu anakwamisha, analeta uzembe, kwa nini serikali haichukui hatua? Kwa sababu ile jiji la kimataifa, rais kafanya kazi kubwa, kaleta pale Royal Tour, utalii sasa hivi bodi katika mahali pake. Rais kafanya kazi kubwa, ameleta pale wageni, mikutano kila siku, mji umechangamka. Ni aibu kutokuwa na stendi ya kisasa. Kwa hiyo naomba serikali ituambie katika haya majibu matatu alionipatia hapa bungeni, lipi ni jibu la serikali ili niweze kulichukua niweze kuwapelekea wananchi wenzangu katika jimbo la Arusha mjini. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana.
Asante sana Mheshimiwa Mrisho.
Ligi kuu ya soka nchini Tanzania ambapo wekundu wa Msimbazi wamerejea kileleni mwa ligi hiyo baada ya kupata ushindi wa jumla goli 3-0 kutoka kwa Tanzania Prisons, na sasa wamesogea kileleni ama wamerejea kileleni mwa ligi hiyo wakiwa na jumla ya pointi 47, huku watetezi wa ligi hiyo ama bingwa mtetezi wa ligi hiyo Dar es Salaam Young Africans yenyewe ikiwa na pointi 46. Hii ni tofauti ya pointi moja kati ya Dar es Salaam Young Africans na wekundu wa Msimbazi. Hii inafanya mbio za ligi hii sasa kuwa ngumu kweli kweli kuelekea Bingwa wa michuano hii ya ligi kuu ya soka Tanzania bara. Azam FC yenyewe ikishika nafasi ya tatu. Na kwingineko barani Europa, jana wamecheza michezo ya UEFA Champions League, na katika moja ya mchezo mkali kabisa ambao mashabiki wa soka walikuwa wakiufuatilia ni mchezo kati ya timu ya Real Madrid dhidi ya Manchester City. Katika mchezo huo Real Madrid wamepata ushindi mnono magoli 3-2, huku magoli ya Real Madrid yakiweka kimiani na Kylian Mbappe ambaye alipachika goli kunako dakika ya 60 ya mchezo, goli lingine likifungwa na Diaz kunako dakika ya 86 ya mchezo, na Bellingham akihitimisha karamu ya mabao kwa Real Madrid kupachika goli la tatu katika muda wa nyongeza wa mchezo huo. Magoli mawili ya Manchester City yakifungwa na Haaland kunako dakika ya 19 ya mchezo na goli lingine likifungwa kwa mkwaju wa penalty katika dakika ya 80 ya mchezo. Naam, na kwa taarifa hiyo basi ndio tunafika mwisho wa taarifa yetu ya habari kutoka hapa ChazBEDA TV. Ili kupata habari kemkem punde zitokeapo, usahau kubonyeza kitufe cha subscribe uwe wa kwanza kupata habari hizi punde zitokeapo. Asante sana kwa kufuatilia ChazBEDA TV na uwe na siku njema. Asante na kwaherini.